Chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Kilimo. Ni miongoni mwa vyuo 14 ambavyo viko chini ya Wizara ya Kilimo na vinamilikiwa na Wizara ya Kilimo. Na chuo hiki kilianza mwaka 1974 ndipo kilipoanza kujengwa, na Juni 1975 kikaanza mafunzo yake rasmi, kikiwa kimeanza na kozi ya astashahada ya kilimo. Baadaye serikali iliona kwamba hiki chuo kipate kubadilishwa kozi katika kuhusisha mitaala, kikawa na kozi mpya ambayo ilikuwa inaitwa ya kilimo mseto, yani Agriculture General. Chuo hiki kimeendelea na kimekuwa na mafanikio makubwa toka mwaka 1975 wakati kimeanza kutoa mafunzo yake hadi mwaka 2020. Inakadiriwa kwamba karibu wahitimu 4,000 wamekwisha pitia mafunzo katika chuo hiki. Na wengi ya hawa watu ambao wamehitimu katika hiki chuo wamekuwa wakiajiriwa katika halmashauri zetu, yani ndani ya serikali, serikali kuu na katika taasisi mbalimbali za serikali, na hasa pia katika vituo vyetu vya utafiti kule wakiendeleza taaluma yao katika maeneo mbalimbali. Pia wahitimu wengi ambao wanahitimu pia wanaajiriwa katika mashirika mbalimbali, NGOs, huko wanaeneza taaluma mbalimbali za kilimo na kuwasaidia wakulima katika kuendeleza kilimo Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa. Na kwa mwaka huu 2019 na 2020 tuna takriban ya wanafunzi 362, na kati yao wanafunzi 104 wako katika astashahada ya kilimo mwaka wa pili, na wanafunzi 163 wako mwaka wa kwanza, nao wameanza mtaala mpya ambao serikali imechukua juhudi kubwa katika kuhusisha katika mtaala wa kilimo. Na wanafunzi 80 wako katika mtaala wanaendelea na NTA level 6, yani Diploma in Agriculture General Upgrading, na hawa ni hao ambao wamekwisha hitimu astashahada, yani NTA level 5. Pia wapo wanafunzi 15 ambao hawa tunachukua wale wanafunzi ambao wamemaliza form 6 ambao kusoma hii diploma in agriculture general wanasoma kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo wako mwaka wa pili au 15 na wanaendelea, na tunategemea kwamba Oktoba mwaka huu 2020 wataweza kuhitimu masomo yao, na wako tayari kabisa kwa ajili ya kuenda tena kujiajiri au kuajiriwa na mashirika mbalimbali ambao wataweza kuwaajiri. Wamekuwa wakijifunza katika maeneo mbalimbali, hasa katika kilimo, wakijifunza kwa nadharia madarasani na pia wakijifunza kwa vitendo. Chuo hiki kimesajiliwa na NACTE. Kwa hiyo kinatambulika vizuri sana na kutokana na kozi zake ambazo kinatoa, na kinao pia wakufunzi ambao wana uzoefu na katika taaluma mbalimbali kutoka katika ngazi za stashahada hadi PhD. Wapo wa kutosha, japokuwa tunao upungufu wa baadhi ya wakufunzi wachache, lakini hawa waliopo wanafanya kazi kwa umahiri kwa sababu wanao uzoefu na wafanya kazi kwa umahiri zaidi. Pia wapo wafanyakazi wasaidizi ambao wanasaidia katika taaluma mbalimbali ili kuhakikisha kwamba programu hizi ambazo chuo kinaziendesha za mafunzo katika kilimo zinaenda kwa kasi zaidi. Licha ya kutoa mafunzo ya muda mrefu, yani astashahada katika kilimo pamoja na diploma katika kilimo, chuo hiki kinafundisha pia wakulima katika kozi fupi, na mara nyingi tunawafikia wakulima mbalimbali wanakuja kujifunza katika chuo hiki. Licha ya kwamba tunawafikia katika halmashauri na katika vijiji, lakini pia wengi nao pia wanakuja katika chuo ili wapate kujifunza katika maeneo mbalimbali kulingana na mahitaji yao, kwa sababu tunafundisha habari za kilimo na kuna mazao mengi ambayo wakulima wanaweza kuja kujifunza. Pia tunao wadau mbalimbali ambao huwa tunashirikiana nao katika kutoa mafunzo. Kwa mfano kama kuanzia mwaka 2012 hadi 2020 tulikuwa na shirika la JICA Katika mradi wa TANRICE ambapo tumehusika sana sana katika kuhakikisha kwamba tunawafundisha wakulima juu ya kilimo cha mpunga katika skimu mbalimbali, hasa katika skimu ambazo ziko katika ukanda wetu wa kusini mwa Tanzania kwa mikoa ya Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Tumefikia takriban skimu 15 na takriban wakulima 896 wamefikiwa kwa ajili ya kufundishwa. Na pia tumeenda katika vijiji mbalimbali katika kuwafundisha wakulima hasa katika kilimo cha mpunga. Ni aina mpya ya mpunga ambayo inaitwa New Rice Nelika, New Rice for Africa, ambayo sasa hivi tunaipendekeza pia kwa wakulima kwamba wapate kuilima. Na hii inakubali katika mazingira mbalimbali, hata kama katika mazingira yale ambayo mahindi yanakubali kulimwa, mpunga unaweza pia ukalimwa na wakulima hawa. Katika kutoa mafunzo kwetu kwa wanafunzi, kama ambavyo nimekwisha sema, wanajifunza kwa nadharia na kwa vitendo. Ipo pia miradi mbalimbali ambayo tunaianzisha ili wanafunzi wanapokuwa wakiwa chuoni wapate kujifunza na kupata uzoefu. Kwa sasa hivi kutokana na kwamba katika ukanda wa kwetu kusini Mtwara pamoja na Lindi, kilimo cha zao la korosho ndicho kinalimwa sana kwa mazao yale ya muda mrefu. Na chuo chetu kinalo shamba ambapo wanafunzi wanajifunza na kupata uzoefu. Pia tunalima mazao ya mboga mboga kwa horticulture ambapo wanafunzi wanajifunza, na pia wanafunzi wanajifunza kwa sababu bado tunaendelea na ule mtaala wa zamani ambapo sasa unafikia mwisho. Wanajifunza habari za mifugo. Kwa hiyo wakulima wanapokuja wanajifunza kwa undani zaidi katika maeneo, licha ya kwamba wanafunzi wanaendelea na hizi kozi ndefu, lakini pia wakulima wanapata muda wa kuweza kujifunza na kuelewa. Tunawaalika wadau mbalimbali wafike chuoni kwa ajili ya kujifunza, hasa wakulima pamoja na halmashauri zipate kuwaleta wakulima wapate kujifunza kwa undani zaidi. Ukiangalia teknolojia ambazo tumekuwa tukizileta katika maonyesho haya ya Nane Nane ni chache, lakini wanapofika katika kituo chetu cha mafunzo ya kilimo MATI Mtwara wataweza kujifunza vizuri zaidi na kupata ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sababu watakuja kule chuoni watajifunza habari za mifugo pia. Kuna nguruwe, tunao kuku kama ambavyo nimekwisha sema, kuku wa mayai, tunao ng'ombe pamoja na mbuzi. Sasa kwenye mazao ndo zaidi, kwa sababu hata mtaala wetu unatuelekeza katika kuwafundisha wanafunzi zaidi katika mazao. Kwa hiyo tunawakaribisha wapate kufika kwa ajili ya kujifunza na wadau mbalimbali wapate kufika chuoni na kujifunza. Hatuna gharama kubwa, gharama zetu ni nafuu zaidi. Mtu unapokuja pale utajifunza kwa undani na kwa umahiri zaidi, ukifundishwa na walimu ambao ni mahiri, yani wakufunzi ambao ni mahiri, ambao wamebobea katika kilimo. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wapate kufika MATI Mtwara ili kwa ajili ya kujifunza zaidi.